Sasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa kabeji katika soko la Mburahati Madoto jijini Dar es Salaam wamesema bei ya zao hilo imekuwa ndogo, hali inayochangia kuporomoka kwa mauzo ya biashara yao. Wafanyabiashara hao wamesema kuwa upo ushindani mkubwa kutokana na kuwepo kwa masoko mengi yanayouza cabbage pamoja na ushindani kutoka kwa mboga mboga nyingine.
Biashara kwa siku mnaweza kuuza hata gari 4 5, kutokana na ulaji wa kasi inavyotoka, ila kutokana na ugumu wa maisha basi ndio hivyo, kasi imepungua.
Kwa upande wa bei wanunuzi wanakuja, lakini kwa upande wa mabei yamekuwa ya chini. Sababu ni tuseme, sababu kubwa ni mboga zimekuwa nyingi, ni nyingi, zinakuja kwa wingi.
Zinakuja kwa wingi. Sasa hivi zipo kwa wingi kutokana na masoko yamegawanyika, hayako sehemu moja. Umeelewa eh? Kuna soko hili hapa ambalo la sokoni Mburahati na kuna soko la Mabibo nalo zinashushwa hizi kabichi. Kwa upande wa wanunuzi bwana, wingi wake ni wa kawaida, ni ule ule tu, kwa sababu kama sasa hivi hazina bei kabisa, zimeshuka sana kupita kiasi. Wengi wanafanya biashara ambayo wanaumia. Kama vile unavyoona hali halisi, inaweza ikaja lori kama ile hapa ili ukaliuza siku mbili tatu, lakini bei zake zipo chini sana sana sana, kiasi kwamba unaweza kufanya biashara na nauli usipate.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya wadau wa sheria wametaka kabla ya mtuhumiwa kufikishwa mahakamani, vyombo husika viwe vimefanya uchunguzi kamili kabla ya mashtaka. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi wa jijini Dodoma wamesema upelelezi wa ushahidi licha ya kufanywa na polisi, lakini mahakama nayo inatakiwa kupewa nafasi ya kufanya uchunguzi wake.
Mahakama yetu inapaswa kujifunza zaidi na kubadilika zaidi. Tunafahamu kuna mabadiliko yaliyokuwa yashafanyika, lakini inapaswa kujifunza zaidi. Nchi za wenzetu, kenda nchi za Ulaya na nchi za Amerika, hususan katika makosa ya jinai, kuna kitu kinaitwa judicial investigation. Aliachiwi jeshi la polisi tu kufanya uchunguzi, bali mahakama nayo hufanya uchunguzi wake.
Lakini kimsingi mambo yanayoweza kubatilisha hukumu ni mawili makubwa. Unakuta pengine ushahidi haukuwepo wa kutosha kumtia hatiani, kwa hivyo anaachiwa. Kama ushahidi ulikuwepo wa kutosha, basi anaendelea kutumikia adhabu aliyopewa.
Kwa hiyo mahakama inapomwachia mtu kwa kutokuwa na hatia haimaanishi kuwa hakutenda kosa, ila yale yaliyoletwa mahakamani, ushahidi ulioletwa mahakamani na mahakama ikauchambua haukuwa na uzito mkubwa wa kuweza kuthibitisha kosa. Kuna falsafa ya sheria inasema ni bora ukawaachia watu 100 ambao wametenda kosa na ushahidi wao kuonekana kuliko kumtia mtu mmoja hatiani ambaye hakutenda kosa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Daraja lililotengenezwa na miti na mbao kwa ajili ya dharura ya kupitisha bodaboda na bajaji katika eneo la Msumi mkoani Dar es Salaam huenda likasababisha madhara kwa wananchi wakati wowote kuanzia sasa. Daraja hilo limejengwa zaidi ya mwaka mmoja sasa baada ya daraja kuu kusombwa na maji.
Hii kikweli ina kera kidogo. Kusema kweli, kwa serikali watu angalie kwa hilo, kwa sababu tunapata shida sana kuhusu daraja na lina muda mrefu sana tangia libomoke mpaka sasa hivi.
Daraja la mbao ndo tegemezi sasa, lakini utegemezi wenyewe tunategemea kuzika, tunategemea watu wafe, serikali ndio ijue kwamba watu wanaishi huku. Hii ni risk. Huwezi kuweka miti ya hivi, zinapita pikipiki, zinapita nani, wanapita watu wenye guta, wanapita watu kwa mguu. Pikipiki zinazopita kwa siku zinapita zaidi ya 1000.
Uimara wa daraja letu kwa kiasi fulani wakati wa awali kabisa ulitusaidia sana, na ilikuwa ni nyenzo muhimu sana kwa wakazi wa Msumi na huku Madale kwa wapita njia. Kwa tuliweza kulitumia kwa wapita kwa miguu vile vile na bajaji au bodaboda. Lakini uimara wake si imara sana kwa sababu muda wowote linaweza likakatika.
Abiria ukipita nao pale, wengine hawapendi upite nao pale. Na kabla hata ya hapa hajabomoa hapa, wananchi hawajatengeneza hapa, abiria ukipita naye pale anakuambia bwana, mimi naomba unishushe hapa. Kwa hiyo mtu unapita bodaboda mwenyewe kama mwenyewe tu. Abiria unamsubiria ng'ambo huko ndo anakuja pale ndo anapanda.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.